Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria, Jimbo Kuu la Nyeri. Leo natuma ujumbe huu kutoka humu Rwanda. Tumekutana hapa kusherekea kwa misa kuu, kufunga rasmi mkutano wa maaskofu wa Afrika nzima na Madagascar, ambapo tumekutanika kujenga umoja, uwasiliano na sana sana kutafuta suluhu za amani katika Afrika nzima. Kanisa Kuu ya Mama Maria wa Kibeho tumeunganika kama maaskofu kutoka baraza za maaskofu zote za Afrika yote, wawakilishi wao, ambapo tunakutana tukijadiliana jinsi tunavyoendelea kujenga imani katika kontinenti yetu yote ya Afrika. Hapa tumekutana maaskofu karibu ya 100 pamoja na wale wamewekwa kusimamia kutoka kwa nchi mbalimbali, mapadre, masista na hata Wakristo walei ambao wamekuja katika mkutano wetu. Lengo ama mada ya mkutano ndiyo Kristo, chanzo na chemichemi ya matumaini, masikizano na ya amani. Katika kanisa kuu la Mama Maria wa Kibeho tunakumbushwa yale yaliyotukia hapa Rwanda. Tunaangalia na tunakumbuka jinsi chuki inavyoweza kugeuza watu kutokana na utu wao wakageuka wanyama. Katika mkutano wetu tumejadiliana sana juu ya bidii inapaswa tuweke kama Wakatoliki, kama Wakristo, ya kujenga masikizano, kujenga kuvumiliana, kujenga kusameheana, ili tukaweza kuwa na kusikizana na kujenga amani. Labda katika nchi yetu ya Kenya tumezoea amani, tumezoea kuwa hatuna yale masukasuko, yale machocheo. Ni juzi juzi tu ambao tumeona inaweza hata kumaliza nchi, kwa sababu ni machocheo, ni maovu, ni kwenda kuharibu sio tu nchi, lakini roho za watu. Chuki ni silaha ya shetani. Chuki ikishaingia katika watu, hakuna jambo katika familia ya bwana hawezi fanya kwa bibi, bibi kwa bwana. Hakuna jambo ambao wazazi hawezi fanya kwa mtoto asiyezaliwa na yule amezaliwa. Hakuna jambo kama livi. Juzi juzi tuliona hata kijana mdogo akifanya kwa wazazi. Wakristo wapendwa na Wakenya, kumbukeni amri ya Mwenyezi Mungu aliyotupa Kristo. Ni amri ambayo nyakati zote inapaswa tufuate. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Yohana ni sura ya 13 toka mstari wa 34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Simoni Petro akamwambia Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Wakristo wapenzi, ukumbusho ya yale maovu yaliyotukia hapa Rwanda, huku katika mahala ambapo wamejenga ukumbusho wa uuaji uliotokea, uuaji wa kikabila, ni jambo ambalo Kenya twafikiri, ni jambo ambalo Afrika nzima yapaswa kufikiri kwamba tukiwacha chuki tuongoze, tukiwacha chuki katika uongozi na hasa katika siasa, mwishowe sio tu wale ambao tunajaribu kuwafinyilia, kuwanyanyasa ambao watadhulumiwa, lakini ni sisi sote Ni wale ndugu na dada katika familia zetu, ni watu wote katika nchi, ni watu wote katika ulimwengu. Kibeho, Mama Maria alitokea akawaambia kwamba kutatukia hili jambo na suluhu ya hili jambo ni msamaha, msamaha, msamaha. Suluhu ya hili jambo ni masikizano, mazungumziano na masikizano, na tena kuwa na majadiliano. Suluhu ya chuki, dawa ya chuki ni upendo, dawa ya chuki ni msamaha, dawa ya chuki ni kutozungumza maneno ambayo inavunja moyo wenzetu, inawajeruhi wenzetu. Leo ningelitenda tujiulize sisi Wakristo kama tumeamua kweli kuwa wale Wakristo walio na damu ya Kristo, walio wa kabila ya Kristo, ambayo damu yetu ni damu ya upendo na sio ya chuki, ama tumeruhusu wale wachocheaji, wanasiasa sana sana, waweze kutuvuruga na kutuweka hiyo virusi ya chuki, ambayo mwishowe ni virusi ya ukabila, virusi inayozungumza kikabila katika nchi yetu Kenya. Na nyinyi viongozi, nyinyi wanasiasa, mmerudia na mmerudi katika mtego wa chuki ya kikabila. Tumeanza kuzungumza kama wa fulani, wa pande hii, wa pande ile, wa nyeusi, wa nyeupe. Jameni, jameni, hiyo virusi ni ya kutufanya wanyama kama haturuhusu upendo wa Kristo ingie. Wale walio na uongozi tunawaomba tusizoee kuzungumza juu ya chuki ya kikabila. Tusizoee kufikiri watu wetu. Watu wetu ni nani? Watu wetu ni watu wa Mungu. Watu wetu ni wana wa Mungu. Watu wetu ni wale wa Kenya. Tusijiweke kuwa watu wenyu ni wale ambao sio wale unachukia. Usiwe na ubaguzi wa kusema hawa nachukia, hawa napenda. Wakenya hatuwezi kweli kupigana na ukabila huu na chuki. Angalieni mfano wa Rwanda. Watu wale unaweza pata ambao wana roho safi sana, watu wanaopendana, wanaolaki watu vyema kabisa. Hata nyimbo zao ni rembo, dansi zao ni za amani, lakini virusi ya chuki ikawekwa, shetani muovu akaingia kwa roho zao, wakaharibu nchi yote, wakanyanyasana kama wanyama. Kenya, viongozi wa Kenya, Wakenya, Wakristo wa Kenya, mwataka tuende pande gani? Mwataka suluhu kudungwa sindano ya upendo wa Mungu, ama mwataka hii virusi itumalize? Leo katika kanisa ya Mama Maria wa Kibeho, napiga magoti nikiombea Kenya yetu. Napiga magoti nikiombea roho za Wakenya ambao zimewekwa sumu mbaya. Napiga magoti nikiuliza Mama Maria atusamehe na atuombee kwa mwanaye, kwa sababu viongozi wetu wameamua kuendelea na kupanda chuki kati ya Wakenya. Naomba Mama Maria uombe ugeuze roho za Wakenya, ugeuze roho ya viongozi wetu, tuzungumze maneno ya upendo na sio ya chuki, maneno ya mapatanisho na sio ya vita na vurugu. Na vijana wetu ambao tena wameingiwa na hiyo virusi ya chuki na vurugu na vita, wakaweza kupata amani, suluhu ya maisha yao na masikizano. Baraka za Mwenyezi Mungu toka huku Rwanda, na Mama Maria akituombea, Mama Maria wa Kibeho, tufikishe baraka za Kristo za amani kwa kila jamii ya Wakenya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mama Maria Bikira na Malkia wa Amani wa Kibeho, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina.